Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatendea hao kama vile alivyowatendea Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori, na nchi yao ambayo aliwaharibu. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadiri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hutapungukia wala hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Musa akaiandika torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua, uisome torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyemo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda maneno yote ya torati hii. Na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zinakaribia, umwite Yoshua nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote walioyafanya kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuwanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya uzao wao, kwani nayajua mawazo yao wayawazayo hata sasa, Kabla sijawatia katika nchi niliyoapa. Basi Musa akauandika wimbo huu siku hiyo hiyo, akawafundisha wana wa Israeli. Akamwagiza Yoshua mwana wa Nuni, akamwambia, uwe hodari na moyo mkuu, kwa kuwa utawapeleka wana wa Israeli katika nchi niliyowaapia, nami nitakuwa pamoja nawe. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo hata yakaisha, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati, mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako, kwa kuwa uasi wako na ujua na shingo yako ngumu. Angalieni, mimi nikari hai pamoja nanyi leo, mmekuwa waasi juu ya Bwana. Siuze nitakapokwisha kufa, nikutanishieni wazee wote wa kabila zenu na maakida yenu, ili niseme maneno haya masikioni mwao na kuwashuhudiza mbingu na nchi juu yao, kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajiharibu kabisa na kukengeuka katika njia niliyowaamuru, nayo mabaya yatawapata siku za mwisho, kwa vile mtakavyofanya maovu machoni pa Bwana, kumtia kasirani kwa kazi ya mikono yenu. Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Kumbukumbu la Torati sura ya 32. Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatona tona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Maana nitalitangaza jina la Bwana. Mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake. Hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha. Wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu aliwapa mataifa urithi wao. Alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litisharo. Alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho, mfano wa tai atahalikishaye kioto cha na kukupatika na kupapatika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake alimwongoza, wala hapakuwa na mtu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyoshea asali iliyotoka jabarini, na mafuta yaliyotoka katika mwamba wa gumegume, siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo, pamoja na mafuta ya wana kondoo, kondoo waume wa Kibashani na mbuzi, na unono wa ngano iliyo nzuri. Ukanywa divai damu ya mizabibu. Lakini Yeshurun alinenepa akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa masadaka kwa pepo si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau? Bwana akaona akawachukia, kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao. Wamenitia wivu kwa kisicho Mungu, wamenikasirisha kwa ubatili wao. Nami nitawatia wivu kwa wasio watu, nami nitawakasirisha kwa taifa lipumbaaro. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe. Watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambaao mavumbini. Nje upanga utawafifiliza, na ndani ya vyumba utisho. Utaangamiza mvulana na msichana, anyonyaye pamoja na mwenye mvi. Nalisema ningewatawanyia mbali, ningekomesha kumbukumbu lao kati ya wanadamu, isipokuwa naliogopa makamio ya adui, adui zao wasije wakafikiri uongo, wasije wakasema mkono wetu umetukuka, wala Bwana hakuyafanya haya yote. Maana hawa ni taifa wasioshauri, wala fahamu hamna ndani yao. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingali wauza, kama Bwana asingali watoa. Maana mwamba wao si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndio wahukumuvyo. Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichara vyao ni vichungu, mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Je, haya hayakuwekwa akiba kwangu na kutiwa muhuri kati ya hazina yangu? Kisasi ni changu mimi na kulipa, wakati itakapoteleza miguu yao. Maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake, atawahurumia watumwa wake, aonapo ya kuwa nguvu zao zimeondoka, na ya kuwa habaki mtu aliyefungwa wala asiyefungwa. Naye atasema, iko wapi miungu yao, mwamba ule walioutumaini, uliokula shahamu ya sadaka zao na kunywa divai ya sadaka zao za kinywaji? Na waondoke na kuwasaidia ninyi, na wawe hao himaya yenu. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi, nahuisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Maana nainua mkono wangu mbinguni na kusema, kama mimi niishivyo milele, nikiunoa upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukisha hukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Nitailevya mishale yangu kwa damu, na upanga wangu utakula nyama, pamoja na damu ya waliouawa na waliotekwa nyara katika vichwa vya wakuu wa adui. Furahini enyi mataifa pamoja na watu wake, kwa maana atatwaa kisasi cha damu ya watumwa wake, atawatoza kisasi adui zake, tena atafanya kafara kwa nchi yake na watu wake. Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwivukiayo Yordani kuimiliki. Bwana akasema na Musa siku hiyo hiyo, akamwambia, kwea katika mlima huu wa wa Abarimu mpaka kilima cha Nebo kilicho katika nchi ya Moabu kuelekea Yeriko, ukaangalie nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli kuimiliki. Ukafe katika kilima huko ukweapo, ukakusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa nduguyo Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake, kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli katika maji ya Meriba huko Kadesh katika bara ya Sini, kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda huko kuingia hiyo nchi ni wapayo wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ya 33. Hii ndiyo baraka ya Musa, huyo mtu wa Mungu, aliyowabarikia wana wa Israeli kabla ya kufa kwake, akasema, Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seiri. Aliangaza katika kilima cha Paran, akaja Meribath Kadesh. Upande wa mkono wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Hakika awapenda hayo makabila ya watu, watakatifu wake wote wamo mkononi mwako. Nao waliketi miguuni pako, watapokea kila mmoja katika maneno yako. Musa alituagiza Torati, ni urithi kwa mkutano wa Yakobo. Akiwa mfalme katika Yeshurun, walipokutanika wakuu wa watu makabila yote ya Israeli pamoja. Reubeni na aishi asife, lakini watu wake na wawe wachache. Na baraka ya Yuda ni hii, akasema, isikize e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Akamnena Lawi, Thumimu yako na Urimu yako vina mtakatifu wako uliyemjaribu huko Masa, ukateta naye kwenye maji ya Meriba, aliyemtaja baba yake na mama yake, mimi sikumwona, wala nduguze hakuwakubali, wala hakuwajua watoto wake mwenyewe. Maana wameliangalia neno lako, wamelishika agano lako. Watamfundisha Yakobo hukumu zako, na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele zako, na sadaka nzima za kuteketezwa madhabahuni mwako. E Bwana, ubariki mali zake, utakabali kazi ya mikono yake. Uwapige viuno vyao waondokao juu yake, na wenye kumchukia wasiinuke tena. Akamnena Benyamini, mpenzi wa Bwana atakaa salama kwake, yu amfunika mchana kutwa, naye hukaa kati ya mabega yake. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande na kwa kirindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya vilima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze, mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume. Enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nao ni maelfu ya Manase. Na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako, na Isakari katika hema zako. Watayaita mataifa waje mlimani, wakasongeze huko sadaka za haki, kwa kuwa watanyonya wingi wa bahari na akiba zilizofichamana za mchangani. Na Gadi akamnena, na abarikiwe amuongezaye Gadi, yeye hukaa kama simba mke, hurarua mkono, naam na utosi wa kichwa. Akajichagulia sehemu ya kwanza, kwani ndiko Alikowekwa fungu la mtoa sheria, akaja pamoja na wakuu wa watu, akaitekeleza haki ya Bwana na hukumu zake kwa Israeli. Na Dani akamnena, Dani ni mwana simba arukaye kutoka Bashani. Na Naftali akamnena, E Naftali, uliyeshiba fadhili, uliyejawa na baraka ya Bwana, umiliki magharibi na kusini. Na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze, na achovye mguu wake katika mafuta. Makomeo yako yatakuwa ya chuma na shaba, na kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Hapana aliyefanana na Mungu, e Yeshurun, ajaye amepanda juu ya mbingu ili akusaidie, na juu ya mawingu katika utukufu wake. Mungu wa milele ndiye makazi yako, na mikono ya milele i chini yako, na mbele yako amemsukumia mbali adui, akasema angamiza. Na Israeli anakaa salama, chemichemi ya Yakobo peke yake, katika nchi ya ngano na divai, na mbingu zake za dondoza umande. Uheri Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiye ngao ya msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitiisha chini yako, nawe utapakanyaga mahali pao pa juu. Kumbukumbu la Torati sura ya 34. Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima wa Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo nikisema, nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peor, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Wana wa Israeli wakamwombolezea Musa katika uwanda wa Moabu siku 30. Basi siku za maombolezo ya matanga ya Musa zikaisha. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa, wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote, na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote alioutenda Musa machoni pa Israeli wote.